Ni juma moja tu kabla ya kuanza kwa mechi za kufuzu kwa mashindano ya mwaka ujao ya FIBA Afro, na sasa timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa kikapu almaarufu Morans imepokea udhamini wa shilingi 200,000 na seti mbili za jezi kutoka kwa wakfu wa Eliud Owalo. Timu hiyo inatarajiwa kuelekea Tunisia kushiriki katika mechi hizo zitakazoanza tarehe 19 mwezi huu.
Morans ambayo inafunzwa na kocha msaidizi Cliff Owuor ina wachezaji 30 wanaotarajiwa kuwakilisha Kenya katika awamu ya kwanza ya mechi za kufuzu kwa mashindano ya mwaka ujao ya Afrobasket nchini Tunisia. Mkondo wa kwanza wa mechi hizo utaandaliwa kati ya tarehe 19 hadi 27 mwezi huu jijini Tunis, Tunisia. Waziri Eliud Owalo, ambaye alikuwa ameandamana na maafisa wa shirikisho la mpira wa kikapu humu nchini, aliwatembelea wachezaji hao wa Moran kwenye uwanja wao wa mazoezi katika ukumbi wa kitaifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Owalo aliahidi kuendelea kusaidia timu hiyo ya mpira wa kikapu kupitia wakfu wa Eliud Owalo ambao umekuwa katika mstari wa mbele katika kusaidia wanamichezo humu nchini.
Eliud Owalo Foundation is going to sponsor a national basketball tournament featuring the top 8 teams in the Premier League, in the KBF Premier League, which will be played here at Nyayo Stadium, among other venues within Nairobi.
Timu hiyo imefanya mazoezi kwa majuma mawili sasa na Owuor anatarajia wachezaji kadhaa wanaochezea timu za kigeni kuungana na timu hiyo.
Basketball played a fundamental role in making us what we are today, yeah, during our youthful days. So, depending on unfolding events from time to time, we will give back to the game by supporting our teams.
Kenya itamenyana na Angola, Ivory Coast na Guinea katika kundi la D iking'ang'ania nafasi fainalini.